Unajua, mtu anapotaka au anapokuwa na haja nawe, ana jambo ambalo anataka akuambie. Yesu kusudi lake la kukuita njoo, alikuwa na kusudi maalum kwamba uje utue hiyo mizigo ambayo nimeitaja kama nilivyoitaja. Ina maana watu waliona kwamba wamelemewa na mizigo ambayo ilikuwa mizito ambayo hawawezi kuitua wenyewe. Ina maana mzigo umetwishwa huko kichwani ambao huwezi kuushusha wewe mwenyewe. Lakini Yesu akaona kwamba hawa watu niwaite ili waje kwangu niwatwishe hii mizigo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu mmoja, yeye alikuwa anasafiri, ana mzigo mzito sana, lakini akaanza kupiga mahesabu, akaanza kujiuliza kwamba sasa nina safari ndefu, nina safari ndefu, huku nina mzigo. Akaanza kuwaza kwamba hapa nikipata lifti itakuwa ni jambo jema. Anaenda na safari, baadaye kama akaambiwa kwamba hebu geuka, akapiga jicho kwa nyuma, akaona kuna gari linakuja, akasema hapa ni lazima niombe lifti. Anaenda, gari linasogea, baadaye gari linasogea, akalipiga mkono, likasimama. Ehe, dereva akashusha kioo, akamuuliza, ehe, unataka nini? Akasema nisaidie, nina safari halafu huku nina mzigo. Sasa gari lile nyuma lilikuwa lina kama tipa kidogo, akaambiwa panda huko nyuma, akapanda. Sasa alipopanda akakaa, lakini mzigo wake huko kichwani, gari linaenda, yeye mzigo huko kichwani. Baadaye wanafika, akalipiga bodi, akasema nataka kushuka. Dereva akasimama, akafungua mlango, akamwona mzigo wake uko bado kichwani, akamuuliza kulikoni? Mimi nimekupa lifti lakini hujataka kushusha mzigo kwa nini? Akawa amekosa jibu. Lakini jioni ya leo nataka nikwambie kwamba Yesu anataka akutue mzigo wako, si kama huyu aliyepewa lifti kwamba afike sehemu apumzike na yeye amepewa lifti aweke mzigo wake na yeye akae kwa starehe, lakini hakushusha mzigo wake. Lakini nataka kukuambia kwamba Yesu anataka akutue mzigo wako, mzigo huo ambao ni dhambi akutue, kwa sababu anasema kwamba yeye ukimwamini, yani ni sawa na ng'ombe aliyevalishwa ile ya shingoni, nira yake ni laini. Yani yeye Yesu ukishapeleka shida zako yeye, yani husumbuki kabisa na hayo yote yaliyokuwa na kusumbua. Kuna watu wanasumbuka na mambo mengi sana hapa duniani, wanasumbuka na mateso mengi hapa duniani, lakini Yesu amekualika jioni ya leo, amekualika. Yesu ana haja nawe. Yesu ana haja nawe, mtu wa Nyamhela. Yesu ana haja nawe, yeyote unayesikia sauti hii, anataka akutue mzigo, anataka mzigo wako uushushe. Kwa Yesu hakuna hata gharama. Watu wengi wamebeba mizigo mingi sana. Nakwambia hata wengine tukianza kutoa ushuhuda hapa, kuna watu wana mizigo, kuna watu wamepitia mizigo mizito. Yaani utaanza kushangaa kwamba na huyu alikuwa na mzigo huu. Hakuna ambaye amekutana na Yesu pasipo na mzigo. Watu wote tuna mzigo, lakini Yesu anataka mzigo wako yaani ushushe kwake, umpelekee yeye. Ina maana wewe kama wewe huwezi na mzigo huo, kwa sababu mizigo ni mizito, mizigo ambayo haichukuliki mingine. Hata ukileta treni haiwezi kubebwa. Mizigo mingine hata ulete magari mangapi haiwezi kubebwa, lakini Yesu anao uwezo wa kuibeba. Jioni ya leo nataka nikuambie kwamba Yesu ana haja utoe mzigo wako. Mtu wa Nyamhela unayesikia sauti hii, Yesu ana haja na wewe utoe mzigo wako. Jioni ya leo ndugu yangu, nakubembeleza na kuomba kama walivyosema watumishi wa Mungu, muda tulio nao ni mchache. Unaweza kuwa unawaza kwamba mimi nitakuja kutoa tu mzigo wangu kwa baadaye, lakini kumbe muda umeisha. Kuna watu wanajiuliza kwamba mizigo hii nitaitwaje, lakini siku ya leo Mzigo wako ulete uutue kwa Yesu. Watu wa Nyamhela, naendelea kuwabembeleza. Jioni ya leo unapoisikia sauti hii, jioni ya leo unaposikia maneno haya, ninakuomba kama hujatua mzigo wako, kama hujamwamini Yesu, ni muda wako, ni siku yako, kwani Yesu yupo leo hapa Nyamhela. Bwana Yesu asifiwe. Basi anza kujipeleleza, wewe una mzigo gani? Wewe una shida gani? Pengine ni magonjwa, pengine ni shida zingine zinazokusibu, lakini Yesu ana haja nao. Watu wanasema kwamba usikatae neno, usikatae wito, kataa neno. Lakini siku ya leo maneno hayo nayafuta, kwa sababu kwa Yesu unapokubali neno, unapokubali wito, hata na neno ukubali unaloambiwa, kwa sababu Yesu anakuhitaji.
Amen.
Usianze kupiga hesabu nyingine. Ngoja nikupe kitu kidogo tu katika maisha ya kawaida. Kuna watu kwetu walikuwa na tuhuma fulani, sasa wakawa wanaletewa samasi zinakuja huko katani, hawaendi, wanaletewa, wanaitwa huko waende mahakamani, hawaendi. Sasa siku moja wakaletewa polisi, wakakamatwa. Walipokamatwa, kitu cha kwanza walichoenda kusomewa kukataa wito. Cha kwanza wakasomewa wamekataa wito wa kuja mahakamani, wakapigwa miezi miwili, na wakati huu naongea wana mwezi mmoja wako gerezani, wanatumikia wito. Wamekataa wito wa kuitwa mahakamani, lakini walipokamatwa na polisi wamepelekwa mahakamani, wanafika wanawaambia kwamba kwanza tunakupa miezi miwili ukae gerezani, na baada ya kutoka gerezani unaendelea na kesi. Wamekataa kuitwa, halafu sasa mahakama na yenyewe ikaona kwamba hawa kwa nini wamekataa, wao kama nani? Lakini kwa mfano huo nakwambia kwamba unaposikia sauti hii, hebu njoo uje mkubali Yesu, uje umpokee Yesu. Yesu yupo Nyamhela leo. Naomba usimame kwa miguu yako wakati.